Na kimsingi walikuwa watu 15, mabodigadi wako wanne ndio wakafanya idadi ikawa 19. Pole sana rayvanny. Ni kwenye kutafuta lazima upitie mambo yote hayo, sisi tunaelewa, lakini hali uliyoipitia. Karibu sana ndugu yangu rayvanny kwenye hafla hii muhimu ambayo Young Africans tumekutana na Benki Bora Tanzania CRDB kwa ajili ya kwenda kusaini makubaliano maalum au mkataba kati ya klabu yetu na benki ya CRDB. Ni mkataba gani? Hapa sasa nichukue fursa hii kumkaribisha mtendaji wa Young Africans Andre Mtine ambaye anatueleza kwa kina ni mkataba gani ambao Young Africans tumeingia na CRDB siku ya leo. Na hapa naomba utulivu kidogo kwa sababu huyu mzee anazungumza lugha tofauti na mimi. Mimi unaweza kuendelea kuchezea simu ukanielewa, lakini lugha atakayotumia huyu inabidi utulie umtazame. Karibu sana sio? Umeelewa Kiswahili nini?
Salamu alaikum. Habari za asubuhi. Allow me to say to CRDB, all protocols observed. It's a pleasure and honor to be in this auditorium once again, especially given today's events. As you are aware, we are launching Mwananchi Week, which takes place next week and culminates obviously into Mwananchi Day on the 22nd of June. What is so special about this occasion today? The occasion is special because we've signed an exclusive financial agreement with CRDB, Young Africans and CRDB, specifically for Mwananchi Week. To CRDB, our all-weather friend, would like to say thank you very much. Mwananchi Week, as you're all familiar with, has a lot of activities surrounding the week. This year, we're trying to make it a little different, a little more special. So we have a lot of activities lined up, including artists, etc. And I believe Ally Kamwe will be giving to you, the media, the public at large, and Mwananchi, the full program of the activities, which will include, obviously, amongst other things, CSR, etc. The big one is that on, well, every day is big for Mwananchi Week, but I mentioned the big one because the last day of Mwananchi Week is Mwananchi Day. And normally it is during this day where we remind you to come and meet all our new players who will be presented there. We remind you to come and see a very special match between Yanga and Kaizer Chiefs. As you all know, Kaizer Chiefs from South Africa is a club with a big history, just like Yanga. And I think it would be a fantastic experience for both Yanga, Kaizer Chiefs, and the fans to witness or to be at this occasion. So we look forward to seeing you all during the course of the week and on Mwananchi Day. We encourage you to fill the stadium early so you can get in, watch your favorite artists, meet the new players, and then of course enjoy the match. Thank you very much.
Thank you very much Mr. CEO Andre Mtine. Kwa ambao mlitulia mkawa mnasubiri tafsiri wakati ndio huu. CEO alichokuwa anakimaanisha hapa, Young Africans leo inakwenda kusaini mkataba exclusive na CRDB kama partner wetu kwenye wiki ya wananchi. Ni exclusive kwa sababu ndio financial institution pekee itakayofanya kazi na Young Africans kwenye wiki ya wananchi. Na naamini mmeanza kuona tayari miongoni mwa faida ambazo Young Africans tumezipata kwa CRDB na CRDB wanazipata kutoka Young Africans, ukianzia kwenye kusajili wanachama wetu na mashabiki wetu kwenye mfumo wetu wa kidigitali, Lakini pia mmeona kwa mara ya kwanza klabu ya mpira wa miguu wa Tanzania unveiling ya wachezaji wake, yani utambulisho wa wachezaji wake umedhaminiwa. Ni kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa miguu wa nchi yetu, na hao wadhamini si wengine ni benki ya CRDB. Tutakuwa nao CRDB kutoka siku ya leo ambapo tutasaini mkataba huu mpaka kwenye kilele cha wiki ya wananchi tarehe 22 Julai pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuleta ule mkataba hapa usainiwe, ni vyema akaanza kusogea kabla hatujamkaribisha kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi hapa na biashara pa CRDB ndugu Stephen Adili kuzungumza. Kwa hiyo kwanza tungesaini yale makubaliano, alafu tumsikie kaimu mkurugenzi hapa akimwaga maneno. Na uzuri wa CRDB bwana, kila kiongozi ana tai na suti kali. Sawa sawa. Karibu sana mheshimiwa.
It's our team, it's our time. Wananchi tufurahi pamoja, tufurahi pamoja, tucheze na kuimba pamoja, na kuimba pamoja.
You can sit. Inabidi tuelekeze wote kwa sababu yeye hana mwanasheria wake.
Daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele,
This place will be for Young African, and you will sign on behalf of Yanga. You put your signature here and your title, then we will put the seal here after this.
DJ. Mkataba usainiwe na kelele DJ, ambaye anaweza akachanganyika hapa. Mtendaji mkuu wa Young Africans Andrew Mtine ndiye anasaini mkataba huu maalum kati ya CRDB na klabu ya Young Africans kushirikiana kwenye wiki ya wananchi. Kwa ndugu zangu Sholo Mwamba, Billnass, maokoto yameongezeka. Shughuli imedhaminiwa na mwenye shughuli kaka. CRDB tuna listi ya wasanii bora kwelikweli ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi, na leo tumeleta baadhi hapa ambao wataleta burudani na ninaamini kabisa utaenjoy baada ya kuwasikia hapa.
Kwa hiyo kinachofuata ni exchange.
Tuna exchange sasa contract.
Sawa, baada ya kusaini sasa, kinachofuata ni mabadilishano ya hii mkataba. Na hapa sio ningeomba usimame na mkurugenzi ungesimama, waandishi wapate picha nzuri kabisa.
Yeah.
Na CRDB wametoka mbali na Young Africans kwenye wiki ya wananchi, wametoka mbali.
Because the colors, they don't clash. So
Last year walitoa fungu kidogo kwenye wiki ya wananchi, mambo yanazidi kuwa mazuri, wakasema mwaka huu
So we swap?
yeah, we swap.
tununue haki zote kwa upande wa kibenki, sisi tuwadhamini rasmi wa Young Africans.
Then
Makofi tafadhali. Sio ungetabasamu kidogo, hii ni picha ya hela.
so thank you very much. And welcome to CRDB.
Thank you too.
Yeah.
Asante sana. Sasa tu kwa fursa hii tumkaribishe kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi na biashara Stephen Adili azungumze kwa niaba ya CRDB. Karibu sana mheshimiwa.
Wassalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Habarini za asubuhi. Benki ni jamani, mnashindwa na Rayvanny. Benki ni basi. Awali ya yote, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia asubuhi ya leo kuwa hapa, lakini kwa upekee sana nimtambue kaka yangu Andrew Mtine ambaye ni CEO wa club kubwa Tanzania, Young Africans. Nimtambue Ally Kamwe, director wa mawasiliano wa Young Africans, lakini vile vile nimtambue kaka yangu Farid ambaye yuko pamoja na mimi hapa katika tukio hili.
Na nitambue pia viongozi wa benki ya CRDB, namuona head wa HRBP Martha, naona pia mahedi wengine ambao wametujoin, senior managers, staff wote wa CRDB, waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Niseme tu kwamba benki ya CRDB ikiwa kama benki kiongozi na benki ambayo inamsikiliza mteja, ni benki ambayo kila siku tutaendelea kufanya partnership ambazo zitatupeleka karibu na wananchi. Na kiukweli tumeangalia kwamba katika club ni ipi club ambayo inaweza ikatufikisha kwa wananchi vizuri, na Young Africans ni one of the clubs ambazo tumeziona zinakidhi vigezo vya kitaifa na vya kimataifa. Na nimesema kimataifa kwa sababu tunaamini kwamba Watanzania wote tumeifurahia sana Young African kwenye msimu uliopita, kwa sababu sio tu waliwafurahisha wananchi, lakini walitufurahisha Watanzania wote kwa sababu walienda kuipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi za watu. Lakini benki ya CRDB na sisi tupo kimataifa, tuko Burundi na tupo Kongo. Kwa hiyo wa kimataifa tumekutana, na ninaamini ya kwamba hili litaenda vizuri na tutawafikia kila Mtanzania katika kuhakikisha kwamba anapata huduma za kibenki, lakini vile vile tunamwezesha mwananchi kuichangia klabu yake bora kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wananchi wote Tanzania nzima, na naposema wananchi na naaminisha wale ambao wana kijani na njano kwamba benki yao ni benki ya CRDB na wao wanapaswa kufika kwenye tawi lolote la benki ya CRDB na kujisajili ili waweze kutambulika kikamilifu na klabu yao ya Yanga. Lakini kujisajili tu hakutatosha, kuna kuichangia.